Kambi. Kambi.
Oyo. Oyo.
Za asubuhi.
Salama vipi yani?
Salama. Mbona mpaka saa hizi?
Amkaje? Hmm?
Mbona mpaka saa hizi?
Ah, najua tena jana mambo yalikuwa vitu vilikuwa vikali yani. Vipi lakini? Wema?
Eh, kwema. Mimi nilikuja kukuamsha tu na kukujulia hali.
Niambie.
Basi acha niondoke nikafanye kazi zangu.
Ah, vizuri sana dada umekuja. Kuna swala moja hapa nataka nikwambie. Maana jambo zuri lazima nifanyie ukarabati na mapema. Bwana, mimi nataka kuoa.
Unataka kuoa?
Nataka kuoa
Unataka kumuona?
huyu mtoto wa mzee Msisili huyu wa kuitwa
Pau.
Fauzia huyo. Mama Fauzia mwenyewe kanifuata, anataka nimkose mwanao.
Mwenyewe mama Fauzia.
Yeah.
Kakufuata wewe.
Yaani siwezi nikamwoa mwanao.
Unaweza.
Kwa hiyo ila kitu kimoja tu ambacho tunashindana. Eti nataka niache pombe.
Sasa hilo swala lina ubaya gani ndugu yangu?
Mimi swala la kuacha pombe ni gumu sana. Pombe, utamu wa pombe niache mimi. Hicho ni kitu ambacho tunashindana. Kama nataka nimuoe mwanao niwe na pombe hapo sawa.
Sasa swala hilo litawezekana wapi Kambi? Kwa nini usioe tu na hiyo pombe ukaacha? Eh? Sasa ukijua kwamba wewe ni mkubwa na wewe mimi ndio nakutegemea. Na kama utaacha pombe zile mali ndio ungekuwa unaziendesha wewe.
Hilo swala la kwenda mjini ndio sitaki hata kulisikia. Yaani niende mjini niache huku vyombo. Vyombo vitamaliza. Na kule hakuna hata. Hiyo ni jambo.
Haya. Mimi nimekuja kukuamsha tu. Naenda kuendelea na shughuli zangu sasa.
Wasalimie ukiacha pombe. Wewe unajua utamu wa pombe. Pombe unajua, waulize wanakunywa pombe. Eti pombe ipoje? Alafu nataka kwambia. Yaani na ule mumeo angekuwa anakunywa pombe na ile midevu yake. Lingekuwa kama kondoli hapo.
Ah, shangazi.
Wapi? Wapi?
Sasa nenda kwa chakula.
Ukazuna na milanti yako huko uje hapa, unajua sasa muda sasa msasi jana hujaleta uje kula hapa. Yaani hapa chakula hamna upo. Hapa cha msingi kanichukua mzigo wangu niliokuagiza ndio ndipo fanya uje kula.
Shangazi na kila siku yani mimi tu mimi nimechoka leo.
Kwa hiyo nataka nimtume nani?
Twende wewe au mjomba.
Kwa hiyo mimi nikachukue mzigo nije hapa niuze nikupikie uje hapa ule tu hapa, si ndio?
Sasa shangazi, mimi leo nimechoka.
Kama umechoka basi nitakuwa nakula leo umechoka.
Kila siku mimi tu.
Naomba tu nenda zako kaendelea kutembea tu huko.
Njaa inaniuma bwana shangazi.
Na hapa chakula hamna. Ukitaka chakula kachukua mzigo ndio ndipo uje kula.
Basi sawa, naenda basi. Naomba niende ndani basi kuchukua shati.
Kama unataka shati bora nikuletee. Nadhani ukizama humu ndani lazima utakula, lazima nikakuletee tu shati. Umekubeba na kuchukua mzigo basi subiri.
Mimi naenda.
Mama Sawa, wewe ni mke wangu.
Ndio mume wangu. Ndio.
Kuna jambo leo nataka nikuulize. Jambo la heri tu, zuri, wala halina matatizo. Sawa ni mtoto wetu, kazaliwa, kalelewa, kasoma, hivi sasa kamaliza shule, yupo humu ndani. Kwa mapenzi ya Mungu imeletwa barua hapa uwanjani kwetu, wao wanataka kuolewa, lakini kikwazo kikubwa sana ni wewe mke wangu. Sasa kwa bahati Sawa sasa hivi kaenda kusimama, tuko wewe na mimi pekee tu ndani wawili. Nataka uniambie kwa nini wewe unaweka kikwazo Sawa hataki kuolewa? Kwa nini?
Mume wangu, bado tu una hayo hayo ya fau ya fau.
Kwa nini nisiwe nayo? Kwa nini nisiwe nayo?
Wala usiwe na wasiwasi. Mimi sababu ninayo.
Na niambie.
Nitakwambia lakini sio leo.
Ha?
Nalo jambo lililo katika nafsi yangu linanikera. Nitakwambia lakini sio leo.
Kwa nini usiniambie leo?
Nitakwambia kesho. Kwa wala usiwe na wasiwasi.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza mke wangu, wala usikimbilie kutaka kunishika na kuondoka. Mimi ndio mkubwa wa familia wa nyumba hii. Linapotokea jambo kinyume cha utaratibu, lazima niitishe familia niulize. Kuuliza kwangu mimi sina haki.
Sawa, tuongee mambo mengine bwana.
Nimeshakwambia wewe unayo haki na tutaongelea hilo swala kesho. Mimi nitakwambia yote. Uko nafsi yangu mimi kesho nitakuelezea. Wala usio na wasiwasi.
Ujue wazi wewe ndio kikwazo kikubwa sana humu ndani.
Kesho sina kikwazo.
Ha?
Sina kikwazo, kesho nitakwambia.
Sasa utasababisha mimi nisipate usingizi. Naomba unijibu, mimi ndio mumeo, mwandani wako, ubavu wako wa pili, langu langu, lako langu, tuko sambamba katika malezi ya Fao.
Ndio.
Hapa pana nini? Hebu niambie, japo hata kwa kuninong'oneza tu, labda utakuwa na wasiwasi watu watasikia.
Hamna kitu kilichokuwepo, mimi nimekwambia kesho nitakwambia, wala usio na wasiwasi, kesho sio mbali. Kesho nitakwambia, tuongee mambo mengine, tufanye mambo mengine, lakini ikifika kesho mimi nitakwambia. Wala usio na wasiwasi. Hivyo naambia kuna kitu unataka kuniuliza leo pani jua kitu gani?
Kidogo hicho. Sasa sikiliza mke wangu, mimi nakubali yaishe, nakubali yaishe. Kesho sio mbali, kulala na kuamka kesho tayari, lakini kesho uniambie.
Sasa nitakwambia kesho, wala usio na wasiwasi Bafau, nitakwambia tu kesho, wala usio na wasiwasi.
Haya basi, tangulia sana.
Chili. Yaani hutaki kabisa kukaa.
Unajua
Eh.
katika maisha siku zote lazima uishi kwa time.
Ni kweli.
Umenitoa ndani, ni maana kuna kitu unataka kuniambia hapa nje.
Unajua Chili, kuna jambo mimi na mke wangu tunakosana. Yeye anataka tumpelekee mfanyakazi wa baki. Kwa maana nyingine mimi mkuu wangu. Lakini anachotaka yeye, huyu mfanyakazi wetu wa ndani ndio aende kule. Mimi nikasema hiyo itakuwezekani. Huyu tushamzoea. Ndio mimi nikampigia simu pacha yangu Korongo alifanyia mpango wa mfanyakazi kule kijijini ili nimpelekee mko wangu. Yeye akamwambia mwambie Chili, si ndio shughuli zake dalali wa kazi hizo. Unaona bwana? Ndio pale nilipopiga simu nikatuma nauli, wewe uje. Nataka kukwambia hivyo, mimi nataka mfanyakazi bwana uniletee.
Mimi bwana, ngoja kwanza nikutoe wasiwasi. Kuhusu swala la mfanyakazi wala haina tatizo. Na kama unavyojua mimi kule kijijini ndio dalali professional kabisa.
Ndio.
Sasa kuhusu swala la huyo mfanyakazi, mfanyakazi yupo, ila ana kasoro hii.
Moja. Mtu mwenye kasoro usiniletee mimi bwana. Afadhali yule mtu angekuwa anakaa kwangu mimi hapa, mimi ningerekebisha kasoro zake. Lakini sasa huyu anakwenda kwa mkuu wangu, unafikiria? Sasa yule yule atamweza vipi na mtu mwenye kasoro? Huyu ana kasoro gani?
Kasoro yake sio kubwa sana, anapenda sana
Kula.
Na unajua lazima nikwambie ukweli kuhusu mtu mwenye kasoro zake.
Hiyo sasa sio kasoro. Huyo ana mshipa wa kula. Mtu kula sio kasoro. Ukiona mtu analalamika kuhusu mambo ya kula, ujue nyumbani kwake chakula kidogo. Lakini kama kingi atafurahia kwa sababu atakuwa anasaidiana.
Ni kweli. Na sehemu yoyote unapoona paka hakuna kwenye nyumba, ujue hiyo nyumba ujue ina njaa. Laiti kama paka ingelikuwepo, I can't believe my nose, lazima hapo chakula kiwepo.
Sasa wewe mimi niletee huyo. Mimi niletee huyo. Mimi nitampeleka kule kwa mkuu wangu. Sasa wewe gharama zako za udalali shilingi ngapi?
Unajua bana mzee Chiwaga. Mimi kuhusu bana, wewe mwenyewe utaangalia.
Hivyo
Utaangalia cha kunipa mimi. Kama unapigwa sasa hivi. Unajua jua sasa hivi kijijini linawaka sana.
Sana.
Jua limehama kutoka utosini sasa hivi linawakia.
Mifukoni. Ni kweli.
Na mimi kama unavyojua familia inanitazama na nini, chote kumapari.
Sasa mimi usiwe na wasiwasi, twende kusindikize, mimi nitakupa.
Au sio?
Mshahara napata naye yule bwana.
Napata naye.
Basi sawa.
Anaitwa Mbeda.
Mbeda.
Mbeda, sio Mbeda, Mbedo huyo huyo.
Mbedo.
Mbedo. Si unajua yule anakaa kule bondeni.
Kitu fulani kilikuwa kiu. Mbedo. Twende chini.
Ehe, afadhali ulikuta ulimbo. Sikiliza sana nikwambie kitu. Mimi nishachoka kudanganya danganya. Kila siku tunakutana vijiweni vijiweni na inahitaji pesa zangu.
Zile hela ulizokuwa unanipa kwani nilikuomba? Umenipa kwa mapenzi yako.
Sikiliza sana nikwambie kitu. Sasa hivi sio mapenzi ya pesa, mapenzi ya pesa yashapitwa na kitambo.
Wewe unanichekesha.
Mapenzi yalikuwepo sasa hivi ni ya pesa, sio kumpenda mtu.
Sikiza sana nikwambie Ulimbo. Unakumbuka njia hii babaka tufukuzaga hapa tena na panga. Kila mtu alikimbilia na sehemu yake. Nakwambia kitu kimoja Ulimbo. Nahitaji pesa zangu.
Lakini Mchina, hivi unanipenda kweli?
Mimi nakupenda kweli kweli.
Hasa kwa nini unadai hela zako?
Sawa ndio nadai pesa zangu nini? Ile ni haki yangu na kudai nadai pesa zangu. We kila siku unanisumbua sumbua tu, unanisumbua sumbua. Sikiliza sasa nikwambie Ulimbo. Mimi Ulimbo, mimi na wewe na mapenzi kuanzia leo, mimi na wewe basi.
Kwa hiyo mapenzi yako yalikuwa basi, mimi sitotoa hela, sawa? Sina hela ya kukupa. Ukitaka hela njoo unywe pombe pale.
Nini? Pombe kilevi cha aina yoyote mimi situmii. Nakwambia kitu kimoja, kama hujanipa pesa zangu ndani ya wiki 3, kichwa chako kitakuwa hali yangu.
Sikiliza nikwambie, mimi ndo Ulimbo wa Ulimboka binti Kilulu. Pesa zako sikukuomba, ulilipa mwenyewe kwa mapenzi yako. Lo.
Bwana Chili, mimi nashukuru sana kwa kuniletea huyo kijana. Na nategemea kwamba kijana atakuwa mwadilifu na mfanyaji kazi mzuri. Mambo mengine mimi nitaongea naye, nitaulizana naye, lakini kwa hiyo mimi nashukuru sana. Au wewe unasemaje?
Mimi kama nilivyokueleza hapo awali, huyu hana tatizo lake na matatizo yake ni yale yale. Umeelewa? Lakini kwa sasa hivi ameshajirekebisha.
Lakini mimi nimesahau ulivyoniambia kipindi kile kasoro zake ni zile zile. Hebu nikumbushe kasoro zake nini vile?
Chiwaga, mimi matatizo yake si yale yale, mambo ya hapa.
Kula. Hilo mambo ya kula hana tatizo. Kwa sababu yosema ambayo mimi nampeleka kuhusu mambo ya kula, yeye mwenyewe huyu atashindwa.
Okay.
Eti Mbedo. Kama nilivyosema Chili, kasoro zako wewe unapenda sana kula. Ndio hizo anazojua yeye au kuna zingine zimejificha ambazo yeye hazijui?
Matatizo mengine hakuna, yani hakuna hata jipya. Mimi matatizo likawa nayo ndio yale yale ya kula. Lakini sasa hivi nilikajirekebisha kidogo. Kweli nilikuwa kula sana zamani, lakini nilipunguza. Mimi sasa hivi nakula chapati 4, lakini nikila ya 5 ai. Yaani inataka kurudia hapa mpaka nataka nitapike. Lakini mimi mpenzi sana chai ya maziwa, nilikuwa kunywa chupa nzima na maliza peke yangu. Yaani chai ya maziwa kunoga. Lakini sasa hivi ndio nakula nusu chupa tu, na kunywa nusu chupa tu.
Sasa hilo la kula halina tatizo lolote kwa sababu uko sehemu ambayo nakupeleka, kuhusu kula utashindwa wewe mwenyewe, utakimbia.
Basi naweza nikarudi tena hizi zangu yani. Nilikuwa naitwa midfield kisheti. Yaani nikikaa pale katikati mimi mipira yote nilikuwa naweka hapa.
Sasa sio hapa, sema hapa. Unaweka hapa tumboni yani.
Ulikwishaelewa.
Umeshaelewa?
Ushaelewa.
Sasa Chili, mimi bwana nashukuru sana kwa jinsi ambavyo Medifidi Kisheti ndo alivyojiita zamani, sasa hivi kapunguza na kuwa chapati 4, ya 5 inamshinda. Hilo sio tatizo. Lingine
Lingine mimi nishampa kitchen party. Nimeshampa kitchen party Mbedo. Huu ni mji. Na mji siku zote huwa una mambo mengi. Umeelewa sijui?
Nakusoma vizuri.
Na hapo umefika kama kituo. Safari bado inaendelea. Hutofanya kazi katika nyumba hii. Sijui umeelewa?
Kuelewa.
Kwa hiyo huko huko unapokwenda lazima uwe na akili timamu na ukamilishe vile ambavyo ulivyokupeleka. Umeelewa? Usiende ukapiga take two.
Tektundo nini?
Ha?
Tektundo nini?
Anajua nini maana take two?
Basi sawa, mimi nafikiri tuongee mambo mengine. Wewe Mbedo pita hapa, nenda pita hapa. Unasema kupumzika hapa. Tusubiri hapo.
Ukachange na nguo hizi.
Haya.
Mbona Kiswahili chake kiko vile hivi?
Ni makonde.
Anasema anakula chapati 4, sasa hivi ya 5 inamshinda.
Niliyoko pana kwenda mpaka 7 mpaka 8. Ay. Hatari.
Anasema yeye anaitwa Midfield Kisheti.
Mimi nipige kisheti, unajua kisheti? Yaani kisheti vile Kina misili kama ya namba 8.
Mipira yote anaweka hapa.
Yote anaweka hapa. Sasa hivi ndio kidogo amepunguza ndo anaweka hapa.
Anaweka hapa. Sasa bwana Chidi, twende basi na sisi tukapate nani?
Ulimbo, karibu sana mwanangu.
Be baba.
Mimi nashukuru sana na nimefurahi sana kwa ujio wako. Nafikiri kama tulivyozungumza na umetekeleza, kwa kweli nimefarijika sana. Biliji,
Namba.
mimi nafikiri unamfahamu Ulimbo.
Namjua yeye pamoja na familia yake wote.
Sijasema familia yake, nasema nafikiri unamfahamu Ulimbo.
Namjua.
Sawa sawa. Jambo jema sana. Unajua mwanangu Biliji, mimi nimekaa nikafikiria, nikatafakari, nikabaga sadakaba, nikageregeza kwenye kichwa changu. Mwanangu lazima apate mtu mwenye kueleweka, mtu ambaye familia yake tunaelewana, mtu ambaye binti anajua maisha yake. Nikaza mwanangu lazima apate mke ambaye nimchagulie mimi baba yake, kama mimi wazazi wangu walivyonichagulia mke wa kuoa. Kwa hiyo mwanangu, mimi nikaona mke wa kuoa wewe si mwingine zaidi ya Ulimbo.
Eh?
Ulimbo ndio mke wa kumuoa wewe. Ulimbo shazungumza naye kesha kubali, na ndio maana nimekuja hapa tumalize shughuli, kesho mimi nipeleke barua ya posa kwao.
Baba. Mimi naomba nikuulize kitu. Leo umeamua mwanao labda kunifurahisha baada labda ya kuona siku mbili hizi zote kwamba sina amani ndani ya nyumba, ndio maana ukaamua kunichekesha na hiki kituko, ama unaongea kutoka moyoni kabisa?
Unaona unanitusi, eh? Unanitukana, si ndio?
Sikutukani, nakuuliza baba.
Kwa mimi kauli zangu ni vichekesho kwako, si ndio? Eh?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Ndio, kwa sababu mimi kauli zangu naelekea za vichekesho, ndio maana nasema mimi nakuchekesha.
Mimi nimekuuliza hivyo kwa maana baba, kwa sababu unajua katika maisha tukiangalia katika upande labda wa familia ama tukiangalia katika upande labda wa nchi, pale ambapo nchi inapoonekana kwamba imetulia tulivu, basi ni vyema kuendelea kumwomba Mwenyezi Mungu ili amani izidi kudumu.
Kuwepo ndio amani hapa nimeleta hii. Hii amani katika nyumba, kutokuwa na amani, na mimi nitakuwa na amani na wewe.
Sijamaliza baba basi. Baba, sijamaliza basi. Lakini we baba yangu, naona kwamba sijasema kwamba una akili baba.
Sina akili. Unaona unapotukana?
Sijakutukana babangu, naomba unisikilize basi na mimi mwanao, na haki wewe ya kuzungumza mwanao. Eh? Kwa hiyo baba, wewe unachotaka kwamba humu ndani kila kunapokucha asubuhi ama jioni, nyumba yetu badala ya kunukia madua, yale ya kheri ya kumuomba Mwenyezi Mungu, kauli zilizokuwa njema, bali unataka ndani humu kuwe kunaenea matusi, gongo zinanuka za minazi, Hivi huyu baba huyu jinsi unavyomuona huyu, hivi huyu mimi naweza kweli nikachukua mwanamke kama huyu?
Ana kasoro gani?
Unataka asubuhi baba kukicha kuwe kuna kugeuka kilabuni ndani mwetu, si ndio?
Huyu wazazi wake ndio wauza pombe, sio Ulimbo. Ulimbo hauzi pombe. Na ndio maana kila siku kwa mstari wa mbele anaambia wazazi wake wabadilishe biashara ya kuuza pombe. Kwa nini sasa? Anapenda maisha mazuri. Sasa nikaona akija katika familia yangu atakuwa mzuri na mimi nyumba yangu itakuwa na furaha. Nasema achana na mambo ya Fau mwanangu. Biliji achana na Fau. Huyo ndo mke wa kuoa wewe.
Baba, ushawahi kuona nyoka na mzaa kuku?
Ndio maana nini sasa? Kwa hiyo mimi nyoka mimi.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Mimi namaanisha kwamba hiki ndo kichefuchefu kilichokuja hapa, sio wewe. Mimi siwezi wewe unanilii. Unajua baba, mimi nisikilize babangu. Mimi ujue baba, sitaki hata siku moja niweze kukosea heshima.
Hapo ushanikosea tayari. Hapo ushanikosea Biliji.
Sijakukosea heshima.
Naomba nisikie kwa makini. Mke wa kumuoa ni Ulimbo, sio Fau. Nimeongea baba yako.
Sawa. Hilo umezungumza wewe. Lakini mimi kama mwanao nazungumza kwamba siwezi
Hey! Ulimbo kwenye mstari. Sasa hili ni amri, sio ombi.
Unataka na mimi pamoja kuelewana na mimi, lazima umuoe Ulimbo.
Umeona wapi nyoka akamzaa kuku?
Sihitaji malumbano, sihitaji methali.
Sasa mimi nasemaje baba? Mimi nakuheshimu sana babangu. Na sihitaji hata siku moja baba nikukosee heshima wala nikuvunjie heshima. Lakini kwa hili ambalo unaniambia mimi, kwa hili
Unanivunjia heshima.
hapana, sio kama labda nakuvunjia heshima.
Hai, nivunjie. Nivunjie heshima ndio, nivunjie.
Siwezi baba mimi kuchukua mtu kama huyu, mimi unampeleka wapi? Sura kama Jaifongo mimi.
Yaani umenidharau, umepeleka baba kwa Msisili bila mimi kujua na kukotea mwanangu akasema utaka mwenyewe. Sasa asipoolewa Ulimbo humu ndani, atafuta baba yako mwingine, sio mimi.
Baba mimi nasema simuoi Ulimbo wala simuoi mwanamke mwingine yote, na wewe usiniangalie, umesikia? Mimi nasemaje, mwanamke wa kumuoa mimi ni yule yule Fau basi. Kama utaki, kama unataka, kama unaninyanyasa wewe nipige, niumize, nifanye chochote kile, lakini mimi nasema sioi, sioi.